Au madaraka ni kitu chake, ni maisha yake, ni anadeserve kuwa yeye tu. Hii hali na yenyewe, Mheshimiwa Spika, tuje tuikatae. Ni mbaya sana. Yaani mtu fulani amekuwa mbunge miaka 20, ameshasahau mpaka anakuwa analopoka tu bungeni. Si bora ulale tu. Unalopoka tu bungeni kwa sababu ushakuwa mbunge miaka mingi. Hii nchi ina vijana wengi. Tunakosa mpaka ubunifu kutoka kwa vijana wachanga kwa sababu watu wameng'ang'ania madaraka kila siku yeye tu. Hii hali hapana, Mheshimiwa Spika. Watu wabadilishwe. Na huu uchaguzi huu, kama umewahi kuwa mbunge miaka 20, miaka 15, wewe usigombee kabisa tena. Tunakushangaa sisi wananchi, tunakushangaa. Unagombeaje wakati kuna vijana wengi tu wamemaliza vyuo? Waende tupate maarifa mapya, tupate ubunifu, tupate akili mpya. Vijana wako wengi, tutugawane keki ya taifa hii ni kubwa mno, kila mmoja apate, kila mmoja apate. Viongozi wangu, inakuwaje Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Rais, nakuomba sana. Hizi sifa naomba uzikatae, hazisaidii, hazijengi. Kesho na kesho kutwa atakuja rais fulani, atakuwa mkali, atatilia mkazo kwenye mambo fulani fulani, tutaona mabadiliko, tutaona maendeleo haraka haraka, tutakuwa tumemfezesha rais huyu kwa sababu tulikuwa tunamsifia tu, hatumsaidii kazi kwa ukweli na uwazi. Asanteni sana. Joseph Marago.